Unafahamu vipi kuhusiana na dawa zetu za 4A9?
Mimi nafahamu kwanza, naamini dawa za asili kwa kuwa kuna ndugu yangu kuanzia muda mrefu sana kwa msumbuliwa vidonda vya tumbo. Kwa kuwa toka 4A9 ijaanza matangazo yake kujitangaza, yeye alikuwa tu mtaani anasema kuna 4A9 inasaidia inasaidia, na kweli akasumbuka sana hospitali kwenda kutumia dawa ikashindikana kuna kule, ila aliweza kuitumia 4A9 kwa muda mchache akaona hali yake iko vizuri na akawa amepona mpaka saizi tunaona yuko vizuri.
Okay, kabla ya kutumia 4A9 alienda kupatiwa vipimo labda hospitali,
Akapimwa akaambiwa vidonda vya tumbo.
walimpatia dawa, walimpa dawa gani?
Sijajua ilikuwa dawa gani ile alitumia dozi na dozi na akaweza akapata nafuu yoyote.
Na haikuweza kumsaidia. Okay, labda kuhusiana na dawa za 4A9 umeona jinsi zinavyoponya watu, mfano mzuri wewe ndugu yako unamhitaji?
Hiyo na kama ni mdogo wangu.
Mdogo wako ametumia, ameponya, lakini amepona, lakini alihangaika sehemu mbalimbali. Wewe unashauri nini juu ya dawa ya 4A9?
Nashauri iweze kuwatembelea wananchi kwa kuwa ni dawa nzuri, na mimi kama nimeona ndugu yangu amepona, wananchi waipokee. Kama mtu ana tatizo kama hilo aitumie, niko vizuri.
Labda kuhusiana na dawa za 4A9, je, kuna haja yote ya kusema kwamba 4A9 iingizwe mahospitalini, kwenye sehemu mbalimbali za maduka ya dawa, labda ikauzwa au tu nani iuzwe nje ya hospitali kama hivi inavyo nani au ipelekwe mahospitalini?
Nilikuwa napenda ingepelekwa hata hospitalini, maana kwa kuwa watu wanaweza kama wametumia sana vidonge hospitalini na siwezi kupona, ila anavitumia tiba za asili wanapona. Sasa kama kitu kipo kizuri kama hichi cha 4A9 kinapaswa kuingizwa hospitalini.
Okay, labda kuhusiana na labda hii nani 4A9 jinsi inavyoponya kwa kasi kubwa, labda wewe nini ushauri wako kwa mfumbuzi wa 4A9 ambaye ni T.R.Msigwa juu ya dawa zake? Umeona mdogo wako, dada yako imemsaidia amepona, labda kitu gani akiongeze na kitu gani apunguze?
Kwenye juu ya 4A9. Kikubwa aendelee kufanya matangazo. Kikubwa kingine, yani elimu izidi ipite sana mitaani, kwa kuwa kama hivi mnatutembelea na watu wapate uelewa na wajue kweli dawa ya kweli, sio labda ni ubabaishaji wala hivyo utapeli, hamna, ni dawa kweli inasaidia.
Unawashauri nini wananchi wa Tanzania kuhusiana na dawa ya 4A9?
Kwa kuwashauri kama hivyo, wanakuwa labda 4A9 wana matamasha yao, waendelee labda kuhudhuria matamasha, wapate elimu juu zaidi ya hapo juu ya 4A9.
Okay, labda ungekutana na waziri wa afya siku ya leo ukapewa nafasi uzungumze naye, ungemshauri nini?
Ningemshauri tiba asili ipewe kipaumbele sana. Maana mtu unaweza kawa umeumwa, umeenda hospitali, umepimwa ugonjwa umegundulika sawa, na ukatumia sana dawa na mwisho wa siku siwezi kupona. Hiyo namshauri kwa tiba asili unapona, basi waziri angewapa watu kipaumbele.
Okay, je, kuna sababu yoyote ya dawa za kizungu zikapandishiwa kodi ili kuzipa nafasi hizi dawa zingine za asili kama hizi 4A9 na dawa zingine?
Kwenye kupandisha kodi, unajua yani hiyo tuseme yani sijui nizungumzie vipi kwenye kupandisha kodi. Ila anaona kote angeshusha, maana kutokana na wananchi kipato chao cha chini, anaweza akapandisha bado ikawaumiza wananchi pia.
Vipi labda kuhusiana na dawa zetu za 4A9, yani kwa mfano kama hapa unakuta Kilombero wengi unakuta wanazifahamu, labda unakuta sehemu zingine wengine ni mbali, yani uwezo wa kufika kule hamna. Na nini kifanyike?
Kikubwa ni kuweka tu vituo vya mbali na mbali, yani kuweka tu vituo mradi kuwa karibu na wananchi, yani huduma iweze kupatikana kiurahisi. Sasa kuna wengine wako mbali, sasa hii huduma isipatikane labda hapa hapa mjini, iwafikie mpaka huko walipo.